Namwombea msamaha SABAYA kwa yeyote aliyekukosea. Namwombea msamaha SABAYA kwa yeyote aliyekukosea. Wo, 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 wo.
Msameni SABAYA, msameni SABAYA, msameni SABAYA, msameni
Wafanya biashara, wanasiasa, kwa lolote alilofanya, wenda alionyesha kiburi, ama alionyesha jeuri, ama alionyesha umwamba.
msameni msameni, msameni, msameni SABAYA.
Wimbo huu SABAYA hajanituma na sijuani naye, licha ya kumwona tu katika mitandao ya kijamii, na huenda hata yeye nikamkosea pia, na yeye anisamee ikiwa nitakuwa nimeomba msamaha ambao asingeuhitaji, anisamee. Lakini mimi ni mtu wa Mungu, natamani kuona wanadamu wote wakiwa katika furaha, na hisi hayuko katika furaha. Ikiwa nimekosea, na yeye anisamee. Sisi ni wamoja, Watanzania sisi ni wamoja. Baba yetu mama yetu ni Tanzania, tumetoka kumoja, wote sisi tumetoka kwa Mungu. Wote ni wakosa, wote tumewahi kosea, ni kweli yametofautiana. Huenda ni kweli SABAYA alionea watu, kama ndiyo hivyo basi ulikuwa ni utoto. Mkumbuke madaraka wanapewa wakiwa bado watoto, na kwa sababu hiyo wanafanya maamuzi mengi kitoto, na huenda hakufanya kwa namna hiyo iliyotafsirika. Nasema Tanzania, tusiishi kwa kulipiziana visasi. Sisi ni wamoja, tulikotoka ni kumoja. Ona wapo ambao tuliwasamehe, iwe walikosa au hawakukosa, lakini tuko nao katika jamii, hatujaona wakiendeleza visasi. Hata SABAYA amejifunza, alikosea kukosea, ninaamini hataishi kwa visasi, hataishi tena kwa kujimwamba fai, hataishi tena kwa jeuri. Yeah. Wenda alijimwamba fai, huenda alikuwa nalingia mutu vyovyote alivyokosea. Huenda kujua zama hubadilika, ndio maana nasema ni utoto. Wote aliowakosea, wote aliowaharibia, mimi mtu wa Mungu nasema huenda hayo mabaya kweli aliyafanya, lakini bado kijana katika yale machache mema ambayo aliyafanya. Dogo alikuwa ni jembe. Watu kama hao tunaweza tukawabadilisha wakafaa kwa taifa la Tanzania. Lakini kama hakufanya mabaya hayo, Huenda tu alikuwa kilingia mtu asijue zama hubadilika. Ndio maana nimesema ni utoto, tumusamehe SABAYA. Kila uliye na dhamana kwa unayeweza kumutoa kwenye shida hii, na mume msamaha SABAYA. Kwa uliye na watoto kama SABAYA, mchukulie kama mwanao. Kwa uliye na wadogo kama SABAYA, mchukulie kama mdogo wako. Amwombee msamaha SABAYA.